Ndugu zangu, naomba niwaambie, dunia leo hii inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ni kwa sababu ya kuto kutunza mazingira. Leo hii tunashuhudia dunia, swala la ukame umetokea maeneo mbalimbali duniani. Wengine wanakosa hata kulima chakula na kupata maji ya kunywa wenyewe na mifugo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni changamoto ni kubwa sana. Jana niliwaeleza wenzenu, leo hii nchi za kusini mwa Afrika, nenda Namibia, nenda Botswana, nenda Angola na South Africa, ukame umeshamiri mpaka mifugo wanakosa maji ya kunywa. Lakini mabadiliko ya tabia nchi leo hii maeneo mengine yamekumbwa na mafuriko. Mfano, nchi za mashariki mwa Afrika, Tanzania, Kenya, Somalia, Ethiopia, tumeshuhudia mafuriko mbalimbali yaliyojitokeza. Lakini maeneo mengine tumeshuhudia kuongezeka kwa kina cha maji. Mfano, maji ya Ziwa Tanganyika. Mwaka wa juzi Ziwa Tanganyika, wataalamu wa bonde wamesema kiwango cha maji kimepanda wastani wa mita 2.2. Lakini leo hii ina maana kiwango cha maji kimezidi kuongezeka katika Ziwa Tanganyika. Haya yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tutunze mazingira yetu. Niwaombe na niwaagize wale wa afisa elimu katika maeneo yenu, simamieni shule zenu kuhakikisha kwamba miti inapandwa na wanafunzi, kwa lengo kubwa wanafunzi tulisishe utamaduni wa utunzaji wa mazingira. Katavi oye! Katavi oye! Imani yangu kubwa, tukifanya hivi ndio ajenda ya utunzaji wa mazingira. Lakini hata hivyo, jambo la usafi, ndio maana nimesema tarehe 1 tutapeleka message katika taifa hili, swala zima la usafi. Ndugu zangu, maeneo mengine hayaridhishi. Barabara, mitaro imejaa takataka, miji imechafuka, malazi yanajitokeza. Madhara yake makubwa ni kwamba tutakuwa na magonjwa mengi sana yanayotokana na swala zima la uchafu. Hospitali zetu tutatumia dawa nyingi sana. Niwaombe wa Tanzania na hasa katika mamlaka za serikali za mitaa, jukumu hili wakurugenzi katika maeneo mbalimbali, simamieni ajenda ya usafi, na kama tutavyokokoteza tena siku ya tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2024. Imani yangu wakurugenzi wote mtasimamia eneo hilo kwa kuwapata wakandarasi waliokuwa mahiri ama vikundi vya vijana au kina mama wataofanya ajenda ya usafi katika maeneo yao kwa lengo kubwa kwamba nchi yetu iwe safi na salama. Ndugu zangu, kumbukeni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwana mazingira namba 1. Kumbukeni alipokuwa makamu wa rais tarehe 12 mwezi Desemba kule Dodoma mwaka 2017 alizindua kampeni ya kukijanisha maeneo mbalimbali. Hili ni waombe sana, hasa wanakatavi, kwa kumpenda Mheshimiwa Rais tuige matendo yake mazuri. Japokuwa Katavi najua hapa mnapanda vizuri miti, lakini na uharibifu ni mkubwa, kwa sababu leo hii Katavi population ukuaji wake inawezekana ndiyo mkoa inawezekana ukaongoza kwa growth rate, kwa idadi ya ukuaji. Mikoa mingine kitaifa wastani wa asilimia 2.1, Katavi ni asilimia 7.1. Maana yake ni nini? Ndio maana mmetoka wastani wa watu 500,000 mpaka sasa mko milioni 1 plus. Katika hili lazima tuhakikishe kwamba ukuaji wetu wa idadi yote ya watu tuendane sana sambamba na utunzaji wa mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.